The Kenya National Private Security Workers Union has urged the government to revoke licenses of private security firms that have failed to comply with the minimum wage requirement. Now, speaking in Nairobi during a meeting with shop stewards from across the country, Union General Secretary, that is Isaac Andabwa, condemned the underpayment of workers, saying the employers are disregarding a 6% wage increment compliance agreement.
Kuna zile kampuni ambazo zinavunja sheria ambazo hazilipi minimum wage kulingana na vile gazette notice inasema. Wanalipa mshahara ya chini, hawalipi maaskari overtime. Hizo zote ni wizi, wanaibiwa askari. Tunashirikiana zote na tutahakikisha tumefundisha askari katika, tumefikia askari mpaka huko kitongojini, tumemfundisha tushikane kwamba tuhakikishe kwamba tumedeliver mambo yote na askari amejua haki yake.
Nauliza Alfred Mutua ya kwamba kama na sisi tunamsupport ajitokeze, ahakikishe ya kwamba kila mtu mwenye ako na private security company ameet minimum wage.
Na kama kuna wale wa hawafuati sheria, hawawezi kulipa minimum wage according to the government, wanaibia serikali vitu mingi. Hizi kampuni inatakikana zikiwezekana zisikuwepo, kwa sababu mfanyakazi anaumia, hao watu wanaumia. Utapataje mshahara 10,000 Nairobi na uko na watoto wanatakana wasome na kazi inatakana iendelee? Hiyo ni ngumu sana.
We are going to collaborate with the other government sectors to make sure we have a sector circle, we have a sector union, and we have a sector academy, whereby it is meant to empower our leadership and even the workers. Why should the government license people who don't generate income, who don't pay minimum wage, to support the government of the day?
Let's now talk about gender-based violence, and religious leaders have been called upon to organize frequent counseling sessions for married couples to address